Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu mkuu juu ya maisha yangu. Nimeona wokovu ukibadilisha fahamu zangu, ukibadilisha mitazamo yangu, ukibadilisha kuwaza kwangu, ambaye nilikuwa siwezi kukata siku 3 pasipo kuwaza vibaya, lakini kwa leo hii ninaona kwamba hapana, Mungu amenisaidia. Kwa leo nimekuja na title inayosema chochote mwanadamu anachokifanya anatafuta hali fulani. Kitu chochote kile anachokifanya mwanadamu anatafuta hali fulani, yaani kwenye hicho kitu anachokifanya anatafuta kujisikia vizuri, anatafuta kuwa na amani, anatafuta tulizo la moyo, anatafuta furaha, anatafuta burudani kwa namna yote ile. Lakini nikujulisha kwamba kwenye hivyo vyote anavyovifanya ili kupata hivi vitu, ndani yake havimo. Mtu anaiba ili atafute maisha yake yaende vizuri. Mtu anazini, anasema nikizini nitapata furaha, lakini kumbe ndani ya kuzini hakuna furaha, ni hakuna hata kidogo, ni kuna maumivu, ni kuna uchungu, ni kuna huzuni. Mtu anamsema mtu vibaya, anamsengenya kwa namna yote ile ili apate tulizo, yani aburudike. Mtu anaenda disco, mtu anakunywa pombe ili atulize moyo, lakini ndani ya hivyo vitu hakuna tulizo la moyo, hakuna burudiko, hakuna hali ambayo mtu anaitafuta ndani ya hivyo vitu. Mtu anatafuta pesa, sio kwamba usitafute pesa, hapana, nitafuta, lakini ndani ya pesa hakuna tulizo la moyo, hakuna amani, hakuna furaha. Wewe jiulize, kwa nini watu wengi unakuta mtu ana kila kitu lakini anajinyonga? Ndani ya hicho kitu hakuna tulizo la moyo, lakini bali tulizo la kweli la moyo, amani, furaha, burudiko liko katika kuyafanya mapenzi ya Mungu, liko katika kufuata, kutekeleza, kusikia sana asili yako ilitoka wapi, asili yangu nilitoka wapi, ndiko kuliko na furaha yangu. Ninasema haya kwa sababu mimi nimeona furaha ya kweli, furaha ya kweli imetoka kwa Mungu. Nilizini, lakini kwenye kuzini sikuona furaha, sikuona tumaini, sikuona tulizo la moyo. Bali kwenye kuzini ambako nitarajia nitaona furaha, ndiko nilikopata maumivu, ndiko nilikovurugika sana, ndiko yani sikupata tumaini lolote. Ninasema ya kwamba furaha ya kweli, amani ya kweli haiko kwenye vitu unavyovitafuta, bali iko kwenye kuyafanya na kuyatenda, kuyasikia maneno ya kweli. Asili yako ilitoka wapi? Asili yangu nilitoka wapi? Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wokovu. Nimesema kwamba furaha ya kweli imo katika kuyasikia, kuyatenda, kuyanena mambo ya kweli, mambo ya haki, mambo ya ubinadamu. Asili ya mwanadamu ni kitu gani? Asili ya mwanadamu ni Mungu. Asili ya mwanadamu sio kuzini. Asili ya mwanadamu sio hizi pesa ambazo tunazitafuta usiku na mchana. Ni kweli tafuta pesa, lakini mpe Mungu nafasi kubwa, ndipo utaona tulizo la moyo la kweli. Tumsome huyu Yohana, waraka wa tatu wa Yohana sura ya 4, waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza na ule mstari wa 4 inasemaje? Inasema, sina furaha iliyo kuu kuliko hii, kusikia ya kwamba watoto wangu wanakwenda katika kweli. Furaha iliyo kuu ni kuenenda katika mambo yaliyo ya kweli, mambo yaliyo ya haki, mambo yenye ubinadamu ndani yake. Ndimo mlimo na furaha ya kweli, ndimo mlimo na tulizo la moyo, ndimo mlimo na uzima wa mwanadamu, kwenye kuyatenda yaliyo ya kweli, kwenye kuyasikia yaliyo ya kweli, kwenye kuyafanya yaliyo ya kweli. Lakini pia hapa waraka wa pili wa Yohana, waraka wa pili wa Yohana sura ya kwanza na mstari wa 4 anasema, nalifurahi mno kwa kuwa nimeona baadhi ya watoto wako wanaenenda katika kweli, kama vile tulivyopokea amri kwa Baba. Na kuhakikisha ya kuwa furaha ya kweli haimo kwenye vitu unavyovitafuta, bali imo kwenye kuyafanya mapenzi ya Mungu. Mtoto wa simba naye ni simba. Amen.